ATV, Amani TV DRC.
Ngambo ya Batutsi, iwe Nord Kivu, iwe Sud Kivu, iwe Sud du Sud Kivu, kuko pia ba victime, na wale ba victime mi pia nawajua, na wamepoteza watoto wengi, wamepoteza mabwana ngambo ya wanawake. Alafu Kagame anasema ya kwamba akisikia sisi tumekutanana wenyewe kwa wenyewe, kwa nini hatukuwaita wale nao wakuje? Position sécuritaire biko amo biko ba complice ya M23, AFC, RDF ya Rwanda na ya Uganda, UPDF biko complice na inajulikana. Na juu ya woga wafanya siasa wa Kongo eti Union Européenne itabasanctionner, sijui wataenda ku CPI, ndio watu hawapendagi tena kusema kweli. Mimi niko mmoja wao mwenyewe naweza kujitolea kwa kusema tunajua hii vita iko entretenu na nani, nani iko na silaha juu ya kuvunja Kongo, nani iko na silaha juu ya kukimbia Kongo. Makanika kwa hali aliyomo saa hii, Semata mahali aliyomo saa hii, sio tofauti na Makenga, sio tofauti na Nangaa, sio tofauti na Bertrand Bisimwa, biko darasa moja, lakini Yakutumba, Makanaki, Mtetezi, Rene biko ngambo ya kusema hatuwezi kuona kwenye nchi itabomolewa na vikundi vidogo sana isiyo kutufikia sisi. Na ndio maana nilisema hapa que je vais proposer au gouvernement congolais, tukisikia kwamba Nord Kivu inaenda naanguke naanguke naanguka naanguka, sisi hapa tutatafuta même 50,000, je répète 20,000 itabaki iko nakimbia Uvira, Fizi, Mwenga, 30,000 tutaidéployer na kuidépêcher mu Nord Kivu iende kuwarudisha Wananga wa Makenga wa Bertrand Bisimwa barudie kwa Kagame. Kagame mimi namuita kama vile mbwa. Mbwa hapandaki mtini, hawezi panda mti. Ni mtu anakuja anapandisha ile mbwa kwenye mti, kisha ile mbwa inaanza foka kule juu mpaka tena mwenye nayo akuja kaitosha akairudisha nyumbani na kaifunga kamba. Ubovu tunao ni gani? Ubovu wa serikali yetu ni gani? Nimesoma mkutano imefanyika Rwanda juzi. Kongo iko représentée na ministre wa affaires étrangères wa mpya mwanamke, banaandika hivi: Kongo inaitika ku neutraliser FDLR, kisha batafanya désengagement des forces. Désengagement. D'abord, unajua kama imbwa haikuwa na mapembe, imbwa haina mapembe, le chien n'a pas de corne. FDLR yenye Kongo inasema itaneutraliser, hii FDLR inaoccupe territoire ngapi ndani ya nchi ya Rwanda? Hawakutaja M23, hawakutaja AFC, hawakutaja RDF Rwanda yenye na occupe sasa na Masisi na Rutshuru na Lubero, bado kidogo wanaenda Butembo, bado kidogo wanaenda Beni. Nafikiri serikali ya Kongo haina licho moya au haiko kipofu kwa kwenda kuitika mkataba yenye inaonyesha kama sisi ndio wenye makosa, Rwanda hana hata kosa moja. Ile ni ubovu. Mimi niko membre wa Union Sacrée. Kama sisi wote watu wa Union Sacrée hatutoi sauti au kauli ya kwanza kuambia serikali yetu ya kwamba serikali yetu ndio yenye inaanza kuwa kama vile itauzisha nchi, tutakuwa vipofu sisi wote, tutakuwa vipofu sisi wote.
Honorable, est-ce que sasa vile unasema pale, unasema ile opération du plan de neutralisation des FDLR, ile mambo unazungumzia pale, na hii yenyewe ulikia kufanya huku, aone ya kwamba kunakuwa jambo la sitofahamu miongoni nyinyi wafanya siasa ambao mnaongoza Kongo kwa siku ya leo, huku mnakuja mnatia wazalendo fasi moja, tutapigana na huyo adui. Kungambo mwingine, mwakilishi wa serikali Thérèse Kayikwamba Wagner ni ministre d'État wa affaires étrangères, anasinye mambo hii. Hauna kama huku ulitumwa na serikali, huku serikali ndio nafanya ingine mambo ambayo huenda ziambatane, havikutanane ubovu.
Hapana, sisi, mimi sio tu mfanya siasa, mimi ni mwanabunge. Hii saini, hii conclusion au rapport imetoka Rwanda, tutakapofungua kikao chetu mwezi wa 9 utasikia mimi nimeisimamia. Na mbele tufungue kikao, si tuko pamoja, si tuko tunazungumza, hisi maneno itaenda dunia mzima. Sisi kama kwanza wa leader wa Est, wa Nord Kivu, wa Sud Kivu, wa Sud Sud Kivu, hatuwezi kuelewa ya kwamba serikali itafanya mkataba yenye sasa priorité na kwa FDLR, priorité tena haiko M23, priorité tena haiko AFC, priorité tena haiko RDF, priorité haiko tena UPDF. Tutayazungumzia.
Ndio wasikilizaji wetu, kwa yote ambaye anaweza kuwa na swali la kuuliza Honorable Justin Bitakwira, anaweza katuma SMS yake ku 097 055 76 45, 097 055 76 45. Jeremy Kuima Walire.
Honorable Justin Bitakwira, mumefanya mambo mazuri pale Baraka kwa kukutanana ama kujumuisha makundi yote ya wazalendo. Lakini je, katika yale makundi munayaaminia yote? Hamuwazi kwamba zimoja zimoja zinaweza zikawe kama vile Cheval de Troie, zikasaidie zikaonekane zenye kuwaunga mkono, lakini na hatimaye mwishowe zikaje kutoboa na siri, kama vile tunasikia jimboni Kivu ya Kaskazini kuna makundi zimoja zimoja ambazo tayari zimekwisha kujisalimisha kwa AFC, kwa kuwa pengine ilikuwa tu kama vile wapelelezi. Je, mnajuana vizuri? Mumekwisha kuchunguzana na makundi yale yasije yakaonekane ya moja yametumwa?
Nitakwambia kwamba haiko kila leader mwenye angetumiwa hapa Uvira na Fizi na Mwenga awakusanyishe wale washujaa. Ndio mimi naita les groupes armés de résistance. Parce que kopia hii ya bamakanaki, ce sont des groupes armés d'occupation. Si tulikuwa na maprogramme hapa ya ba PPDRS banini. Nani alikusanyika wale? Nani? Nani alikusanyisha wale? Mimi nimekusanyisha dans moins de 48 heures. Kusudi tupate ile acte d'engagement, nous avons fait 24 heures. Ile acte d'engagement. Et tout peuple occupé, kama haina leader mbele, sasa magroupe armé haina hata mtu mmoja sur le plan politique wa kwenda kuvendre combat yao yenye biko wanafanya miaka kama 20, kama 25, kwenda kuivendre sur le plan politique, itakufia ndani ya majivu. Et moi je te dis que déclaration de Baraka ilifanya le tour du monde, ilishitua watu. Ndio nakwambia wale kama Mahoro Peace, kama banani ba Muhamiriza wanataka sasa kumaliza Wanyamulenge. Hapana, sisi hatuna plan kumaliza Batutsi au Wanyamulenge. Munyamulenge yeyote mwenye atawaza kama Kongo inageuka Rwanda, ataangaliaka kwa mbali, au atakimbiliaka Ethiopia, au atakimbiliaka Somalia, au atakimbiliaka Canada, kwa sababu nchi itageukaka tu nchi huru, Nchi ya Wakongomani. Hii Kongo haitageukaka nchi ya Rwanda, hapana. Haitageukaka hata ya Burundi, hapana. Itabaki Kongo mpaka siku dunia itaisha. Na kama sisi tumewapokea tukawaitika kama Wakongomani, sasa nyinyi mnafanya kila miaka 3 ni vita tu, ni vita tu. Kama huko mtu wa Kagame, nenda kuishi katika nchi ya Kagame. Kama huko Mkongomani, ishi katika nchi ya Tshisekedi, ndio president wa leo. Kama unataka kuwa Msomalia, nenda Somalia. Ukitaka kuwa Mrundi, nenda Burundi. Mais tuna interpeller pia serikali ya Kongo, même à partir ya Kinshasa. Burundi haina vita na Rwanda. Mais Burundi imefunga mipaka na Rwanda. Sisi Rwanda inatuvamia depuis 1994, 1996. En 2026, tutatotaliser 30 ans. Mais si hatuyaweza hata kupata kale ka nguvu tufunge mipaka na Rwanda. Unawaza kama Rwanda ndiye ana maana kupita Kongo? Nani ana lazima ya mwenzake? Rwanda ndio lazima Kongo. Kongo haina lazima Rwanda. Na hii emission kama hii tunafanya ni ya kuwaambia wananchi wa Kongo, musifikiri ke tutakuwaka watumwa wa Rwanda hata siku moja, na vibaraka vya Rwanda vyenye vitakuwa katika Kongo siku moja. Wataomba Mungu, siku gani tena nitarudi Kongo? Kwa hiyo haiko sisi ndio nchi ya kwanza kuvamiwa ndugu. Niko na mifano mingi sana.
Ndio, Kakoze Beko John.
Asante mheshimiwa, unasema ya kwamba magrupe Twirwaneho, Gumino ni kama vile magrupe ya occupation, na unasema ya kwamba baada ya hii tume ambayo unaongoza, huenda waziri Alexis Gisaro naye anaweza kutelemka ili kuja kuzungumza na yale magrupe mengine na ndugu zake na ndugu zake ambao wanashakiwa kuwa watu wa M23.
Wa ndugu zake pia. Yeah.
Je, kabisa waziri atakubali kufanya hiyo kazi ikiwa ndugu zake wanashakiwa kuwa wa M23? Sio kwamba tutazani kwamba naye pia ni mtu wa M23
Hapana, yeye ni waziri wa serikali ya Kongo kwa sababu
ambaye atakwenda kuzungumza na watu wenye kushakiwa kuwa M23?
angalia ndugu, sisi wote tulikuja kampanye ya President Tshisekedi hapa. Mimi ndio nilikuwa coordinateur wa Union Sacrée na Uvira na Fizi. Tshisekedi amechaguliwa a 86,3% hapa Uvira. Alichaguliwa 86% tuku Fizi. Bastion ya Uvira na Fizi haikuwaga bastion ya Union Sacrée, ilikuwa bastion ya Moise Katumbi wakina ndugu Simba. Mbele mimi nishuke hapa, ule kiana alikuwa candidate Dudu Simba alikuwa juu sana. Mkampanye nilipata bajumbe kuja kuniona, kwa nini wewe sasa ulienda ngambo ya Tshisekedi alafu ke huku kwetu sie kabisa tulikuwa napenda Moise Katumbi. Sasa Uvira imemchagua 86,3%, Fizi kamchagua 86%. Katika gouvernement central Uvira, Fizi, Mwenga, Shabunda, katika gouvernement mtu mmoja tu ndio anarepresente hizo materitoire ni bwana Gisaro Alexis yeye peke. Sasa au bandugu yake banapenda traitement gani? Mimi nilikuwa chargé ya kampanye ya huyo president, mimi siko waziri, bali ba préféré bao mais bao banapenda keno tubomoe tu. Nawaza ministre d'État Gisaro haiko yeye ndio atakuja kama vile Gisaro atatumiwa na serikali, nenda kuambia wandugu zako wanataka nini. Meme bakina Bitakwira benye balimuye mayo hatukupatia mu gouvernement. Hakuna mtu wa Fizi iko mu gouvernement, hakuna mtu wa Mwenga iko mu gouvernement. Gisaro yeye peke ndiko mu gouvernement. Sasa nani mtu wa Tshisekedi kupita wengine wote? Si yeye Gisaro, si ndugu yao?
Ndio honorable, sema.
Kunakuwa na mamesaje ya auditeur ambao wanatuandikia.
Ndio.
Kunakuwa bwana Nelson kutoka Kalundu anasema, anauliza eske wazalendo kutoka Masango wa General Kashumba nao pia wako Uvira? Aliuliza vile.
Biko Uvira, na mimi naweza sitabambia kwenye hoteli wanapanga banitafute ku namba 081 880 98 08, wakinipata nitawapeleka waende kuwasalimia.
Bo, hapa kunakuwa ni Aumba Salumu anasema honorable, felicitation kwa kazi, initiative ni nzuri. Nini inatupa sisi wa Uvira garantie ya kwamba hii initiative italeta matunda nzuri, sababu mwa hivi hii vita ya à boire et à manger. Na kunakuwa na mwingine ambaye ameuliza ya kwamba kwa upande wake anasema groupe armé zenye wenye wanaiongoza ni Wafuliru, huenda hawakuingiaka mpori juu ya kutetea nchi, ila waliingia juu ya mangombe, makidnapping.
Kuiba mangombe.
Sasa anasema namna gani wale watu watajikuta wanatosha ile akili wakiingia katika mpango ya kusaidia nchi. Hayo ni maswali zimoja wa auditeur wanatutumia.
Ndio, na wasalimu kwanza,
Ndiyo.
wajue ya kwamba kinachokuwa na mwanzo kina mwisho. Chaque chose a son temps, ndio jinsi wa France wanasema. Unaona, wakati Batusi au Banyamulenge walianza vita, ni walienda kwanza kusaidia FPR à partir ya Uganda. Unajua vita ya kugombanisha Habyarimana ilianzaka le 1er octobre 1990. À cette époque moi nilijiretrouve niko Nairobi. Alafu nikatoka Nairobi nikarudia nikakuja Kampala. Siku nilifika Kampala ndio premier leader wa FPR ule wa Batutsi alikuwa anaitwa Fred Rwigema. Ndio siku alikufaka. Niko Kampala. Unajua uchungu wenye Batusi dunia mzima walipata wakati Fred Rwigema anakufa. Ndio akagombolewa sasa na Paul Kagame. Ni wakati sasa wanaangusha ndege ya Habyarimana. Paul Kagame hakutosha makucha mbele, bakatia kwanza ule Bizimungu, Pasteur Bizimungu kama president wa Rwanda. Ilikuwa ni kifaranga, ilikuwa ni kifaranga. Bakanza kutia mudomo wa Pasteur Bizimungu maneno ya kusema kama banapashwa kuréviser ile nani ya, comment on appelle ça, ya Berlin, conférence de Berlin yenye ilikuwa entre 1884 na 1885. Haiko Mtusi ndio alifanyanga ile déclaration kwanza, ilikuwa ni Pasteur Bizimungu, Muhutu wa Rwanda. Gisa alikuwa kifaraga nyuma, wakia kumwambia we ni sifasi yako, si ndio? Kagame akakamata. Problème yenye sisi tulipata ni gani? Na moi j'ai fait des conférences à travers l'Afrique, à travers le monde, sur la question de la sous-région des Grands Lacs. Nafanyanga ma conférence. Sasa bale ba vijana Bakinyamulenge benye balikuwaga hapa Mkongo, bengine bakatoka Burundi, parce que ba Burundi moi j'ai nilipata banafunzi nilifundishaga hapa Kamenge, benye nilikutana banaisha kuwa bakubwa Kinshasa mu ministère ya intérieur, mes propres élèves, mes Tutsi, mais du Burundi. Wakati AFDL nakamata Kinshasa, bale Batutsi ba Burundi, ba Congo, ba Kenya, Uganda, bote bakazikusanya, ça devient une force vitale kusudi AFDL itawale sasa. Mais projet ya Batutsi kutoka hapa kwetu, c'est-à-dire groupe ya bajene Banyamulenge, sasa banakamata Rwanda, baliombaka service kwa Kagame. E bwana, si tulikusaidia hapa, mulisha kamata Rwanda, mesie hatuna wakati ya kubakia Rwanda, mutusaidie na sie sasa twende kutawala Kongo. C'était ça l'objectif. Si hatutabakia Rwanda, si tunapenda twende kutawala sasa Kongo. Na wakati wanavamia hapa, Kutoka Lemera, Kagabwe d'ailleurs, non loin de mon village, banaua bapadiri Kidoki, banaua pasteur Lemera, banavamia hapa Uvira. Sikulikuwa makamba inayowezi pita tena na kamba mbili. Sikulikuwa makamba, mko mnasahau. Hakuna wamama balinyonyesha wanaume maziwa ya mama mwenye mtoto alishakufa.
Wenda ilikuwa ni marumeur.
Mnaisahau? Ilikuwa marumeur.
Wenda ilikuwa ni marumeur.
C'est connu, les noms sont connus. Les noms sont connus, identifiés. Bakina shetani hapa, mnabasahau. Mnabasahau. Mena mimi nasema hivi. Yaliyopita yamepita. Mais yote amefanya makosa, anapaswa kukiri makosa. Anapaswa kumwomba msamaha. Lakini sasa tukiona ya kwamba leo jana ilikuwa AFDL, Kongo ikajidébarrasser nao, RCD nakuja banajidébarrasser nayo, kesho ni CNDP ya Laurent Nkunda, on s'en débarrasse. Kesho yake ni Bisogo, on s'en débarrasse, na banapata macheo na mapete. Leo ni Makanika, après Makanika itakuwa Sematama, après Sematama itakuwa Bihoza, après Bihoza itakuwa Muhoza, jusqu'à l'éternité. Donc d'une guerre à l'autre pendant 30 ans, d'un seul peuple, un seul peuple.
Ndio, kuko swali.
Acha nimalize baba.
Huko swali ya Tamunyeke hapa anatafuta uliza.
Tamunyeke ngoja kwanza nijidefule kidogo.
Atauliza.
Sema natunzaka mkidonda, ukishaangalia busa yenye iko ndani.
Labda utajibu pamoja na hiyo, honorable. Swali langu ni hili: umetumikisha mbinu gani kwa masaa 48 kama kisi umesema kwa kufikiria kuwashika watu na kuzungumza nao makundi yenye kumiliki silaha, wakati tumeshuhudia mikutano na mikutano Nairobi, Uvira, Bukavu, wanaita makundi yenye kumiliki silaha muje tuzungumuze, na baada ya mikutano hakuna jibu lolote, na kati ya mikutano unakuta kuna wale ambao hawako wale wahusika katika mikutano. Wewe umetumikisha mbinu gani kwa kuwakamata wote na wajibu kwa lile ambalo umekuja nalo hapo Kinshasa? Na swali lingine, je, hii hali ya kuitisha hii makundi yenye kumiliki silaha kuzungumuza nao, je, haivunje ule mpango ambao tunajua wa PDDRCS kama jinsi wanasema wa kuambia makundi yenye kumiliki silaha watoke wajiunge na ule mpango? Je, ule mpango utakuwa ama itakuwa namna gani?
Mimi kwa kukutanisha hawa watu mimi nawaza kama sipashi kujivanter que mie pekee mi ndio najua, mi ndio Bitakwira. Hapana. Ifo kujua kwanza kama hawa wanaomiliki silaha ya pas 3 mois walikuwa invité Kinshasa na président wa République akabapokea, bien que ba leader bote hapa sasa niko nabo hapa wote hawakwendaka, balipendeleaka kwenda kudéléguer ba représentant. Donc ile déblayage déjà terrain ilikuwa. Ya pili, mukomba ya Est ya Congo, jina ya Bwana Bitakwira Bihonanyi Justin haiko n'importe quel nom. Unajua kama depuis 2 ans niko sanctionné na Union Européenne. Nikifungua kinywa juu ya kutetea nchi yangu anasema oh, discours de haine. Nikitaka kufanya hivi anaanza. Même descente yangu hapa iligêner batu sana. Mais je suis un leader incontournable. Et pour la guerre et pour la paix. Je suis un leader incontournable. Et pour la guerre et pour la paix. Si on nous impose la guerre, nous allons faire la guerre. Si ceux qui cherchent ceux qui font la guerre tournent le fusil d'épaule, qu'ils veulent maintenant la paix, nous allons faire la paix. Et je serai au devant de la scène pour faire cette paix-là.
Honorable, wakati tunakaribia kukomeshwa hivi ya
Na mimi naambia wale wa ndugu yangu ilikuwa milimani, Batutsi, Banyamulenge na wengine wenye wanawaza kama tutageuka batumwa yao, gisi Batutsi bana kanyaga Bahutu Rwanda, sie Babembe, Bafuliru, Banyindu, si pia tutakuwa sawa Bahutu wa Rwanda, hiyo moja jamais.
Honorable, nini kwa kumalizia mazungumzo yetu ya jioni na leo, nini unaomba raia wa Uvira, wa Mwenga na wa Fizi, hata wale wanaopatikana Shabunda, hata wale wanakuwa Walungu, nini unawaomba ili Hayo ambayo umeanza yapate kuleta matunda mazuri.
Bafransa wanasema la paix a un prix à payer et la guerre a un prix à payer. Moi, je suis pour la paix. Je suis un acteur majeur, important, même principal wa kurudisha amani huku kwetu. Mais banafanyaka amani na mwenye anapenda amani. Uko unanisikia kabisa? Moi, je suis prêt pour la paix. Haiko vile bako wanasema kama mahoro peace, kama mhimiriza itakuwa inataka kuja kumaliza Banyamulenge, bongo yabo ile. Na tunaona kama bamingi banaishi kubongo. Mimi wakati anaua anasema haiko mimi, na balimuona na foto iko jinsi alikuwa anaua. Alors bote benye kupenda amani, iwe Bafuliru, iwe Babembe, iwe Banyindu, iwe Barega, iwe Babwari, iwe ba wengine makabila ya Fizi, Baholoholo,
Baholoholo.
Bamasanze.
Bamasanze, Babwari, Batutsi, Banyamulenge, yeyote mwenye atapenda amani, mimi na mtendre mkono.
Babwari.
Hatupendi sud ya Sud Kivu igeuke kama Nord Kivu kwa leo, kwenye kila aventurier wa kutoka Canada, wa kutoka Haut-Uele, wa kutoka Kinshasa, wa kutoka Rwanda, wa kutoka Kenya, wa kutoka Lubumbashi, wa kutoka Katanga, sijui wapi, njia yake yote inakuwa sasa Kivu. Donc Bakivusien banauawa na Bakongomani ba mingi benye habiko Bakivusien, paske tushakamatiwa kama vile territoire yenye iko sa vile champ de crâne. Donc na mimi hapa namaliza emission yenu nikiwaambia ku ule Bitakwira wa jana haiko Bitakwira wa leo. Nimemaliza kikao Baraka na hawa wamemiliki silaha, nitakuwa Bitakwira wa kuleta amani na mwenye anapenda amani. Nitafanya vita na mwenye anasema mie ni vita tu. Ndio conclusion yangu.
Haya, tunakushukuru Honorable Justin Bitakwira kwa maelezo ambayo unatoka kutupatia kuambatana na kazi ambayo umekuja kutekeleza maeneo ya kusini ya jimbo ya Kivu ya Kusini, ambapo umekutanisha viongozi wa makundi yenye kumiliki silaha kwa kuweza kutafuta amani maeneo hii. Wapenzi wasikilizaji, ni hapo ndipo tunahitimisha kipindi chetu cha leo. Tunashukuru watangazaji habari wenzetu. Tulikuwa na Jeremy Kulima wa Juve kutoka RMDT, tulikuwa na Kakoze Bengi John kutoka Uvira FM RCI, tulikuwa na Bwana Tamunyeke Lugunga kutoka RCI Uvira FM. Tunakushukuru Honorable Justin Bitakwira. Mimi ni Gaius Shabileba Kitengutengwe ambaye tulikuwa nanyi katika kipindi hiki. Kwa herini.
Asante.
ATV, Amani TV DRC.